Sawa. Maudhui. Kwa hivyo kwanza kuna maudhui ya migongoro. Nia kuu ya Tembo ni kumwomba msamaha wa mkewe kwa migongoro yao ya awali. Anakumbuka malalamishi yake mara ya mwisho anapokuja kumwona. Analalamikia tabia yake ya kupotea kila mara, tena hafanyi lolote kwa ajili ya familia yake. Hata anamwomba ampe talaka, yaani Emi ndiye anamwomba Tembo ampe talaka, kwani yuko tayari kuwatunza watoto na anaona amewapoteza. Kwa hivyo Tembo anatamani angepata uwezo wa kumwomba radhi wakati huo. Kwa hivyo kunaonyeshana kuna mgongoro kati ya Tembo na nani? Na Emi. Kwa sababu Tembo ashughulikii ndoa yao wala malezi ya watoto. Pili, Tembo anakumbuka siku ya maangamizi. Mkewe anamwamsha mwendo wa saa 4 ili apate staftahi, lakini anamaliza kiamsha kinywa saa 6 na anaambiwa mkewe anachoma mahamri jikoni, lakini anaondoka bila kumwaga. Kunaonyesha kuna mgongoro. Anahofia kujibu kuhusu wapi aendapo. Pia kuna mgongoro mwingine ambao ulitokea kati ya Tembo na Emi kwa sababu walijipata tena kwenye mgongoro baada ya kurudi nyumbani siku iliyofuata. Mkewe anamwandalia chamcha, naye anavua mavazi na kujitupa kitandani. Na anasikia ukemi wa mkewe huku ameshika nguo zake zenye alama ya rangi ya nini? Midomoni. Na anajua ana maswali ya kujibu, lakini hali yake haikufanya nini? Haikuruhusu. Kwa sababu kwani mkewe anamshughulikia tu ili kupata matibabu. Kwa hivyo kuna mgongoro pale, na kule kutoelewana ni kwa sababu amerudi nyumbani siku iliyofuata na alikuwa ametoka awali siku hiyo ilikuwa imetangulia. Na pia pale kuna mgongoro kwa sababu ameona ameshika nguo zake ambazo zina alama ya rangi ya nini? Midomoni, si ndio? Rangi ya midomo. Pia Tembo anajikuta kwenye mgongoro na Angelica kwenye chumba chake anapogutuka, ajui kafikaje humo tena, bikize huyu anataka nini? Anatamani kutoroka lakini hana namna. Anji anataka malipo kwa huduma zake na analazimika kutoa salio la mshahara wake kwenye soksi na kumpa ili kufanya nini? Kujiopoa. Anji anasema atampeza, lakini Tembo anuii kuwahi kuonana naye tena. Analazimika kutembea hadi nyumbani mwendo wa saa nzima. Kwa hivyo hapa kuna mgongoro kati ya nani? Kutoelewana kati ya Tembo na nani? Na Anji. Pia Emi anapomtembelea Tembo analalamikia migongoro ya mumewe. Anapolewa anarudi nyumbani na maudhi, matusi na vipigo tu. Analalamika kuwa hawaheshimu yeye na watoto wake, wazazi wala wakwe na hata majirani. Kwa hivyo tunaona hapo kuna migongoro kati ya Tembo na majirani, si ndio? Kati ya Tembo na wazazi wao, kwa sababu anasababisha ile migongoro. Tembo pia ana mgongoro na familia yake, ana ukuruba na wazazi wake, dada na kaka zake. Wanamtema anapozua vurugu kwenye maziara wakati wa mazishi ya mpwa wake. Hivi hapati watu wa kumtembelea hospitalini kama rafikie Salim. Kwa hivyo ana mgongoro huo na familia yake. Kisha kuna maudhui ya starehe na anasa. Emi anashangazwa na tabia ya Tembo ya kujistarehesha kwa anasa za pombe. Anamkumbusha kuwa anasa za dunia hii haziwezi kumalizika. Yaani hawezi kuzimaliza, samahani. Anajitia bingwa wa dunia na kusahau alikotoka, hali ambayo inamletea madhara ya kumlaza hospitalini. Kwa hivyo hapo starehe na anasa ni Tembo ana ile tabia ya kujifanya nini? Kujistarehesha kwa anasa za pombe bila kuwazia nini matokeo yake. Pia kuhusu starehe na anasa tunaona siku ya kisanga kikuu hicho, Tembo anaamshwa na mkewe kunywa staftahi. Anapomaliza saa 6 mkewe anamhepa mkewe na kuelekea kwenye kujistarehesha mtindini. Anawapata wenzake huko anakunywa na kwa kikoa, kila mmoja anakuwa na zamu ya kununua pombe. Kwa hivyo hapa anasa na starehe ni kuwa yeye anaamka kila asubuhi na kwenda wapi? Mtindini, si ndio? Hakuna lolote anafanya wapi? Nyumbani.
Pia pale pale ana wenzake ambao wanakunywa pombe pamoja, si ndio? Na hawa wananunuliana pombe kwa zamu. Hata baada ya kituko cha moshi bado tembo na wenzake wanaelekea kuzima kiu kwingine. Kwa hivyo hapa unataja starehe na anasa kuwa hata baada ya kile kituko cha moshi bado wanakwenda kunywa pombe mahali kwingine, kwenye baa nyingine, na wanakunywa pombe kwa kima cha chini, kwani hawawezi kufanya nini? Kununua ile pombe ni ghali. Lazima utaje hiyo kama hoja yake. Pale hawanywi sana kwa sababu ile pombe ya pale ni nini? Ni ghali. Hayo ni mambo ya anasa bado na starehe. Na katika starehe na anasa baadaye wanaingia jukwani na kusakata nini? Densi. Hiyo ni anasa, ni hoja tofauti. Tamaa na anasa inamfanya kukubali rai ya msichana anayetaka kucheza naye. Lakini msichana huyo anamgeuka baadaye, kumbe ni Bikizee aliyekuwa amefanya nini? Amejipodoa. Na anajipata mikononi mwake, na ambapo anajinasua kwa kumpa baki yote ya mshahara wake kwa ajili ya huduma alizopewa. Kisha kuna yale maudhui ya mapenzi na ndoa. Kwa hivyo kuna ndoa katika hadithi hii kati ya tembo na nani? Na Amy. Na inakumbwa na misukosuko kadha wa kadha, na wamejaliwa na wana ambao hata tembo hajui wanakula nini. Amewatelekeza kabisa, na mkewe hata anamwomba ampe talaka na yuko tayari kuwalea watoto wao peke yake. Kwa hivyo ukizungumzia mapenzi na ndoa unasema kuna ndoa kati ya nani? Ya tembo na Amy. Na ndoa hii ina matatizo. Kwani tembo mwenyewe haifanyi nini? Haitimizii familia yake, si ndio? Hajui hata watoto wanakula nini. Tembo anaamshwa na mkewe asubuhi ya saa 4 ili kupata kiamsha kinywa, na anapomaliza saa 6 anaondoka bila kufanya nini? Kuaga. Kwa hivyo hapo hakuna mapenzi, hawaagi kwa sababu anaogopa kuulizwa maswali na nani? Na Amy. Na tunaonyeshwa kuwa tembo anaporudi nyumbani kutoka mtindini anavua nguo na kufanya nini? Na kulala tu bila kuangalia, bila hata kuwazia familia yake imeshindaje. Na pia tunaona dhamira kuu ya barua hii ni tembo kumwomba msamaha nani? Mkewe. Na ni mambo ya ndoa, kwa sababu mambo ya ndoa pia anamwachia, anasema kuwa amemwachia shamba lake lenye rutuba, si ndio? Kwa sababu anaogopa huenda amenyakuliwa na